Bwana Yesu asifiwe. Nasoma historia ya Baba Askofu Mstaafu Dr. Stephen Ismail Munga. Baba Askofu Mstaafu Dr. Stephen Munga alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 3 1955 katika kijiji cha Tewe, wilaya ya Lushoto, Tanga, kama mtoto wa saba kati ya watoto 9 wa Mzee Ismail na Mama Hana Munga. Alibatizwa na kubarikiwa katika usharika wa Mlalo, mtaa wa Tewe. Elimu. Stephen alisoma shule ya msingi Tewe mwaka 1961 hadi 1967. Alipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Old Moshi na Tambaza kuanzia 1969 hadi 1971. Alipokelewa katika kozi ya cheti cha theolojia katika chuo cha theolojia Makumira LTCM mwaka 1982. Mwaka 1983 alifaulu mtihani wa kujiunga na kozi ya Bachelor of Divinity katika chuo cha LTCM na kuanza kusoma kozi hii 1984. Alihitimu na kutunukiwa Bachelor of Divinity 1989. Mwaka 1991 hadi 1998 alikwenda Sweden ambako aliendelea na masomo ya theolojia katika chuo kikuu cha Lund. Alitunukiwa Doctor of Theology mwaka 1998. Ndoa. Alifunga ndoa takatifu na Aneth Martin Nyagawa tarehe 6 mwezi wa 4 1986 katika kanisa la Kiluteri Maramba. Wamejaliwa watoto wanne ambaye ni Emmanuel, Samwel, Daniel na Michael. Aidha, baba alikuwa mlezi wa wengi wakiwemo binti zake wapendwa Caroline na Emanuela. Ana watoto watatu wa ubatizo ambao ni David Gustafson, Malin Hobro na Genesis Mbwana. Utumishi. Akiwa kijana aliwahi kuwa kiongozi wa vijana katika usharika wa Msasani, Dar es Salaam. Kuanzia 1975 hadi 79, Stephen alifanya kazi katika Wizara ya Elimu na Wizara ya Maliasili na Utalii. Stephen Munga alifanya kazi ya uinjilisti mwaka 1979 hadi 1981 katika maeneo ya Maramba, Chorwa na Bosho. Baada ya kumaliza masomo yake ya Makumira, alibarikiwa kuwa mchungaji wa kanisa la Kiluteri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki mwaka 1989. Alifanya kazi kama mchungaji katika usharika wa Vuga. Alitumikia kama mchungaji katika kanisa la Sweden, usharika wa Ustad, kuanzia mwaka 1999 hadi 2001 alipochaguliwa kuwa askofu wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ya KKKT. Tarehe 5 mwezi wa 8 2001 aliwekwa wakfu kuwa askofu wa tatu wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki na alitumikia nafasi hiyo hadi mwaka 2020 alipostaafu. Asilimia kubwa ya wachungaji walio kazini katika Dayosisi ya Kaskazini Mashariki waliandaliwa, wakasoma na kubarikiwa na marehemu Askofu Mstaafu Munga. Nafasi alizowahi kushika katika KKKT na taasisi za kanisa na za kitaifa ni pamoja na mjumbe wa kamati ya utendaji KKKT, mjumbe wa kamati ya theolojia na maadili KATHEM, mwenyekiti wa mipango wa Lutheran Mission Corporation LMC, mwenyekiti wa bodi ya Makumira University College, mwenyekiti wa bodi wa Luiko, mwenyekiti wa kamati ya fedha ya CCT, mwenyekiti mwenza wa Interfaith Tanzania, mjumbe wa kamati ya TATE ya Wizara ya Nishati na Madini Tanzania. Askofu Dr. Stephen Munga aliwahi kuwa mjumbe wa kamati 6 za usuluhishi KKKT ikiwemo Dayosisi ya Pare ambayo ilipelekea kuanzishwa kwa Dayosisi ya Mwanga. Kamati nyingine ni ya upatanisho katika Dayosisi ya Ziwa Tanganyika na kamati ya usuluhishi Dayosisi ya Morogoro na Mashariki na Pwani. Februari 2022, Baba Askofu Munga kwa maamuzi yake makini na bila kushurutishwa na mtu yoyote, aliamua anapokuwa ndani ya mkoa wa Tanga atakuwa anaabudu na kutumikia katika kanisa Anglikana ambalo ni kanisa shiriki la CCT. Alipokuwa nje ya mkoa wa Tanga aliendelea kuabudu katika makanisa ya KKKT. Uamuzi huo uliarifiwa kwa viongozi wote wa kanisa. Legacy. Katika utumishi wake amefanya mambo mengi yaliyobariki watu na kubadilisha maisha yao. Ameacha legacy kubwa sana. Kati ya mambo makubwa aliyoyafanya ni kama yafuatayo. Dayosisi ya Kaskazini Mashariki chini ya uongozi wake wa miaka 19 ilikuwa na maendeleo makubwa pamoja na kuanzisha kituo cha Irente Rainbow School kwa watoto wenye ulemavu wa akili, hospitali ya Kilindi ambayo ilijengwa kwa ufadhili na serikali ya Finland, na chuo kikuu cha Sebastian Kolowa Memorial University SEKOMU, Irente Biodiversity Reserve na Utume FM Radio. Alikuwa mhadhiri katika vyuo vikuu vya Tuma na SEKOMU na vile vile alikuwa mmoja wa wahadhiri waliofundisha katika program ya International Masters of Diakonia Management ya United Evangelical Mission UEM. Askofu Munga alikuwa mtetezi wa haki za binadamu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Baada ya kustaafu, alianzisha asasi ya kiraia iitwayo Initiative for Peace and Reconciliation IPR, ambayo inaendesha miradi ya upandaji miti na asasi ya amani na upatanisho. Chini ya IPR, miradi miwili ya upandaji miti, yani 10 10 Trees. Aidha, alianzisha ushirika wa Patmo wa kuomba, kuombewa na kuombeana wenye watu zaidi ya 400. Kwa sisi kama watoto na wajukuu, baba yetu alikuwa rafiki yetu na mshauri wetu wa karibu. Alikuwa anatumia muda mwingi kukaa nasi na kutusikiliza. Alikuwa mtulivu, mnyenyekevu na alikuwa na upendo wa kipekee ambao alituonyesha kwa matendo yake na maneno yake. Alikuwa mtu ambaye anamheshimu kila mtu, wakubwa kwa wadogo. Alikuwa mzalendo anayependa sana nchi yake ya Tanzania, mpenda haki, na hakusita kusema ukweli akiona haki haitendeki, na alikuwa tayari kubeba gharama za kufanya hivyo. Mathayo 25 mstari wa 40 unasema, na mfalme atajibu akiwaambia, amina nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Tuna uhakika baba yetu alizingatia hilo siku zote katika maisha yake. Kuugua kwake. Mwezi wa 6 2020, Baba Askofu alipata changamoto kubwa ya kiafya ambayo kwa hali ya kawaida ingechukua maisha yake. Ililazimika itafutwe njia ya kumpeleka kwa matibabu ya haraka nchini Afrika Kusini wakati wa janga la COVID, la dunia la COVID. Mungu aliokoa maisha yake kwa nguvu nyingi ya maombi, michango na jitihada kubwa za watu wengi. Na baba siku zote alisema kwamba Mungu amempa bonus ya maisha. Alimwahidi Mungu kwamba atatumia muda huu wa ziada kwa kuendelea na kazi yake ya uinjilisti, na ndivyo alivyofanya mpaka siku ya mwisho. Jumapili ya tarehe 14 mwezi wa 9 2025 alihubiri na kutoa sakramenti katika ibada, na usiku huo huo akiwa nyumbani kwake Maramba alianza kujisikia vibaya na kupata shida ya kupumua. Na tarehe 15 kwa msaada wa askofu mkuu wa Anglikana na wachungaji wawili wa Dayosisi ya Tanga Alifikishwa Dar es Salaam na kulazwa katika hospitali ya Jakaya Kikwete Cardiac Institute JKCI kwa ajili ya uchunguzi wa afya. Baada ya kubaini kwamba hakuwa na shida ya moyo, aliruhusiwa na kwenda nyumbani Kunduchi, Dar es Salaam, Alhamisi ya tarehe 19. Ijumaa ya tarehe 20 usiku hali yake ilibadilika ghafla na alikimbiza hospitali ya Rabininsia Memorial Hospital Tegeta. Madaktari walifanya jitihada kubwa sana ya kumsaidia, lakini hali yake iliendelea kuwa mbaya. Tarehe 20 mwezi wa 9 2025 saa 9:30 alfajiri, Baba Askofu mstaafu Dr. Stephen Ismail Munga aliitwa mbinguni. Shukrani. Tunatoa shukrani kubwa sana kwa Dr. Martin Sussman na timu yake katika hospitali ya Milpark Johannesburg kwa kuokoa maisha yake 2020. Aidha, tunatoa shukrani za dhati kwa madaktari na manesi wa hospitali ya JKCI na hospitali ya Rabininsia, na kipekee Dr. Tulizo Shemusangu wa JKCI na Dr. Nelson Rogola wa hospitali ya Rabininsia. Tunatoa shukrani kwa kanisa la KKKT, mkuu wa kanisa Dr. Alex Gehaz Malasusa, dayosisi na dayosisi ya Mashariki na Pwani na usharika wa Kunduchi kwa upendo wenu na msaada mkubwa sana mliotupa tangu tulivyopata msiba huu mpaka sasa tunapoenda kumpumzisha Baba Askofu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Tunatoa shukrani za kipekee kwa kanisa Anglikana, Askofu Mkuu Maimbo Mndolwa, makanon wote, wachungaji, mashemasi na watumishi wote kwa jinsi mlivyombeba baba yetu akiwa amestaafu na katika kuugua kwake na hata katika safari hii ya kumpumzisha baba yetu. Kipekee tunawashukuru watumishi, viongozi na waumini wa mtaa wa Kujiliwa na Bwana Maramba. Mungu atawabariki daima kwa upendo wenu. Tunatoa shukrani kwa ndugu na marafiki wote wa mbali na wa karibu, pamoja na marafiki zetu nchini Sweden, Marekani, Ujerumani na nchi nyingine kwa kutukimbilia. Baba Askofu Dr. Stephen Ismail Munga ameacha mjane Askofu mchungaji mstaafu Dr. Aneth Munga, watoto 6 na wajukuu 12. Kwa kuondoka kwake ameacha pengo kubwa katika familia yetu, kanisa la taifa la Tanzania, kanisa na taifa la Tanzania. Tutaendelea kumtukuza Mungu daima kwa maisha yake. Bwana ametoa, Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe.
Tunashukuru familia kwa wasifu huo wa Baba Askofu mstaafu Daktari Stephen Ismail Munga. Tunapojiandaa sasa kupokea faraja ya neno la Mungu itakayoletwa kwetu na kiongozi wetu Baba Askofu Daktari Alex Gehaz Malasusa,